Naam, hujambo mtazamaji popote pale ulipo, natumai ya kwamba Jumanne yako imeanza vyema. Karibu sana. Sasa ni wakati wa kipindi cha Tamrini. Mtazamaji, tukueleze tu baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tunajadili leo hii. Na leo hii kwenye studio nitakuwa nazungumza naye Francis Sigei ambaye ni mbunge wa Sotik na vilevile aliwahi kuhudumu kama mkuu wa mkoa wa Nairobi kuanzia mwaka 2003 na 2006. Tutakuwa tunazungumza kuhusiana tu na masuala mbalimbali ambayo yanaliathiri taifa hili, yanayoliathiri eneo bunge la Sotik na vilevile kuangalia hali ilivyokuwa wakati ule ambapo Kenya ilikuwa chini ya ile mikoa na jinsi ambavyo mambo yamebadilika wakati ambapo tuko katika ugatuzi. Na hivyo basi, ukiwa ungependa kuwasiliana nasi kwenye mitandao ya kijamii, pale kwenye Twitter ni @KBCchannel1, @NancyOkware, na vilevile kwenye Facebook @KBCchannel1News. Karibu sana, tuandamane hadi tamati. Anayetusaidia leo hii kwa upande wa ishara ni Susan Thuku. Karibu sana mheshimiwa kwenye studio zetu na shukrani sana kukubali mwaliko wetu.
Asante sana, asante sana.
Naam, pengine tuanze tu, Sotik kukoje?
Kwanza ningependa kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa vile amenipatia nafasi nije hapa kwa studio ya KBC. Imekuwa muda, nilikuwa hapa mwisho mwaka wa 2003, na kwa hivyo nataka kushukuru, nataka kusema asante sana. Mimi nataka kuanzia kusema kwamba mimi nako na furaha kubwa kuwa kumechaguliwa kama Mheshimiwa MP wa Sotik. Kwa ufupi, mimi kwanza nimeng'ang'ania hiki kiti kwa muda mrefu sana, na vile wanavyosema ni kwamba God's time is the best. So mimi natoa shukrani, nataka kushukuru watu wa Sotik kwa vile waliona ni vyema niwakilishe na kutoa hakikisho yangu ya kwamba mimi nitafanya kazi vilivyo ili niweze kuhudumu na kupatia watu nafasi ya kufanya kazi. Asante sana.
Naam. Ikiwa mtazamaji anatazama na anajiuliza, je, Sotik inafahamika kwa mambo kama yepi, pengine masuala ya kibiashara yale ambayo mtu akikuuliza uza Sotik kama eneo la pengine utalii, utamwambia nini?
Kwanza ningependa kusema Sotik ni mahali ambapo ni imegawanyika kama sehemu mbili. Upande wa chini ni karibu dry kidogo, na upande ya juu ni mahali ya kupanda chai. Kwa hivyo upande ya Upper Sotik ni watu wa small scale tea farmers. Kwa hivyo ni watu ambao wamepanda chai kwa wingi, na pia kuna dairy farming, watu wanafuga mifugo, ingawa sehemu mingi ya shamba imeenda kwa chai. Upande ya chini mahali kama Ndanai, Kipsonoi chini, hapo ndio watu wanashughulika sana na ng'ombe. Ng'ombe maziwa ni kwingi, ingawa wakati kulitokea shida ya marketing ya maziwa, mambo ya maziwa imeenda chini, lakini wakati huu serikali inafanya bidii ili iweze kuinua hali ya mambo ya maziwa. Kwa hivyo Sotik, mambo ya chai, ukitembea Sotik town ni mahali ambapo watu wameanza kurejea mambo ya biashara. Biashara ilienda chini kwanza mwaka wa 2007. Kwa hivyo watalii wakija Sotik watakuwa na kila kitu cha kujionea. Itakuwa njia moja ya kwenda upande ya Usapania, kwenda Kisii, kwenda upande ya Migori, na hiyo ndio njia ya kupitia. Kwa hivyo kuna sehemu kubwa sana na mambo mengi ya kujionea.
Naam.
Kwa hivyo watu wanaweza kuja Sotik, wanakaribisha kwenda pande ya juu mahali kuna chai, alafu pande ya chini kuna mambo ya maziwa. Na tunafikiria pia upande wa Ndanai Bosi huko ni mahali ambapo tunajaribu kuona kama kunawezekana kuwa na mimea ambayo inaweza kuwa cash crop hapo chini. So hapo shida tu hapo ni ya upande ya Ndanai huko Abosi, upande ya Manaret ni shida ya maji. Na wakati huu tuko na mikakati ya kusaidia watu kuchimba dams.
Na mimi ningependa kushukuru rais wa sasa ambaye amechukua jukumu hiyo ya kuona ya kwamba madams inachimbwa. Tunaona ya kwamba itakuwa vyema ili watu wapate maji. Lakini upande ya juu watu wanashughulika na chai. Na chai tunaona kama tunapata pia value addition kwa chai, tunaona ya kwamba tutakuja kuwa matajiri.
Aha.
Yes.
Na manake sasa hivi kile ambacho serikali imekuwa ikitoa wito ni ya kwamba kama Kenya tuondoke katika kile kilimo ambacho kilikuwa kinategemea mvua na kuanza kutegemea unyunyuziaji mashamba maji, ikizingatiwa wakati ambapo kumekuwa na kiangazi. Je, eneo hilo limeathirika kama kivile ama wakulima wamekuwa wakifanyaje ili kuhakikisha kwamba licha ya hali ambayo imekuwepo angalau bado wanasalia katika biashara?
Unajua shida ambayo tumekuwa naye ni kwamba watu wetu wametegemea sana mvua. Na mpaka sasa upande ya juu kuna mvua ya kutosha, upande ya chini kuna shida ya maji. Kwa hivyo tunaonelea ile mikakati serikali imeweka ya kuhakikisha kwamba kuna dams, kuna silanga huko chini, tunaona ya kwamba itakuwa kitu cha maana. Pia serikali inajaribu kuzindua ile Posta Dam ambayo itakuja kusaidia watu ya Bomet na Kericho na Sotik. Kwa hivyo tukipata maji, bila shaka watu ya Sotik wanaweza kusalisha chakula ile ambayo itatoshelesha watu wa hapo ya chakula ya nyumbani, na pia kuuza, kusaidia na kwa mambo ya school fees na mambo mengine. Na pia hata kupatia mahali pengine. Hapo kama miaka 20 iliyopita upande ya Ndanae, Obosi huko Chibalungu walikuwa wanatupatia chakula. Mahindi ilikuwa inaletwa kutoka upande hiyo kuja kupatia watu hapa. Na unajua shida ambayo tumekuwa nayo kwa hapa Sotik ni kwamba watu wameweka chai kwa sehemu kubwa ya mashamba yao, ili unaona ya kwamba itakuwa shida watu kupata chakula. Lakini tunaona ya kwamba tukipata dams ambayo iko hapo na pia mito, tuko na mito mingi. Tunaweza kupata streams ambayo inatengwa ili watu waweze kupata maji. Kwa hivyo tunaona hatuna shida, lakini wakati huu sasa ambao tunaongea kuna shida ya kiangazi.
Naam.
Hata upande ya juu ambayo tunakuwa na mvua ya kutegemea, hata unaona mchanga imebadilika, na tunaona kwamba hii ni hatari sana kwa watu wetu. Lakini tunatarajia mvua. Tumekuwa na maombi kila wakati, kila mahali, na tunaona ya kwamba tutapata mvua Mungu akipenda, na tukipata mvua bila shaka tutakuwa na shida.
Tuzungumze kuhusiana na uwezo ambao Kenya kwa ujumla inao katika hii sekta ya kilimo. Maanake mara kwa mara unasikia kwamba wakazi wengi katika yale maeneo ambayo yanakumbwa na kiangazi wanategemea msaada wa chakula. Lakini sasa hivi serikali ilipoanza mkakati wa kusambaza mbolea nafuu kuhakikisha kwamba kilimo kinawezekana. Tuzungumze tu kuhusiana na uwezo ambao Kenya kwa ujumla inao kulisha watu wake.
Mimi vile ninavyojua, nimefanya kazi kila mahali katika nchi hii. Na mimi najua ya kwamba kuna potential ya kupata chakula ya kutosha. Ile shida ambayo tumekuwa naye ni kwamba wakati mwingine serikali ilikuwa na mpango ya kusaidia watu. Hii mpango ya kupeana na kusambaza mbolea itakuwa msingiti katika nchi hii. Tukishapatia watu input subsidy, wakulima wa South Rift, North Rift, bila shaka watazalisha chakula ya kutosha wao kukula na pia kuwapatia watu wengine. Ile shida ambayo tumekuwa naye ambayo na hakika imekuwa problem ni wakati tuko na chakula upande mmoja, kama upande ya kwetu chakula unaoza kwa shamba, hili hali mahali pengine kama North Eastern hawana chakula. So problem ambayo tumekuwa naye ni kusambaza chakula. Kusambaza chakula mahali ambapo kuna deficit, upeleke chakula huko ili watu waweze kupata kwa bei nafuu. Kwa hivyo mambo ya njaa mimi ninajua itakuwa mwisho kama tutaendelea vile serikali imeanza. Watu nashukuru serikali, watu wamepata mbolea kwa wingi, na mimi najua, ninaelewa, na mimi najua ya kwamba watu wetu ni wa bidii. Wakipea tu subsidy ya mbolea, labda baadaye tusaidie wao pia wapate mbegu ili waweze kuzalisha chakula ya kutosha. Hapa Kenya tunaweza kupata chakula kutoka kwa watu wetu na tuweze kulipa hawa kwa bei mzuri, kwa sababu unajua shida ambayo tumekuwa naye ni kwamba kuna mahali pengine kuna mahindi, najua kama North Rift kuna mahindi mingi, lakini problem imekuwa bei. Bei ukilinganisha bei ya gunia moja ya mahindi na bei ya kusalisha, bei ya input, bei ya mbolea imekuwa shida sana, ili kwamba watu walikuwa wameanza kwenda kwa kulima chakula ingine. Kwa hivyo tunataka kupatia wakulima motisha ili waweze kuzalisha chakula ambayo itatosha hawa kula na pia kupatia mahali pengine. Kwa hivyo mimi nina hakika kutakuwa na chakula kingi. Na pia mambo ya maziwa, dairy farming. Dairy farming unajua imekuwa tegemeo yetu upande ya Sotik. Ukienda mahali kama Rongena, kama upande ya Ndanai kwa Kipsinge, kucha mpaka Kibachi Tapo, watu hawa walitegemea chakula maziwa. Na sasa unajua wakati bei ilienda chini, bei ya dawa, bei ya chakula ya ng'ombe imekuwa bei ya juu sana. Na ukiona sasa bei ya maziwa na bei ya input haiwezi kuwa faida. Kwa hivyo imekuwa gharama kubwa. Tunataka biashara ya kilimo iwe juu. Nataka mkulima aweze kupata faida yake. Unajua mtu kama ako na shida ya school fees na hawezi kupata pesa ya kutosha, unaweka pesa mingi kuliko ile ambayo unapata, inakuwa hasara. Kwa hivyo lazima hii nchi lazima tusaidie mkulima ili tuweze kupata kwanza kazi, kwa sababu unajua kazi mingi iko kwa agriculture. Na tukiweka investment mingi kwetu na subsidies ambayo serikali imeanza kuweka, bila shaka tutapata kwanza chakula, food security. Number two, tutakuwa na kazi, kwa sababu kama bei ni mzuri kutakuwa, unajua unemployment ni mingi na kuna kitu naitwa underemployment. So lakini tukiweka ukulima iwe kama biashara, bila shaka ita absorb watu wengi. Ukienda nyumbani utapata vijana wengi ambao wanakaa na hawana kazi, wanatembea. Sisi tunataka kuweka biashara ya ukulima. And then ile kitu ambacho pia ningependa kuhimiza na serikali imefuata hiyo ni mambo ya value addition. Sisi kama watu wa Sotik tuko na KCC hapo kwetu wameanza kufunga maji packaging ya maziwa, na hiyo ndio njia ya kwenda. Kama tunataka kupata faida, tuweke industries mingi, tuweke kama Sotik tuweke factory moja ya kuweza kuprocess chakula ambayo natoka hapa. Sisi tunapeleka hata maziwa kwetu ambao tunasalisha kwa wingi, inapelekwa mahali pengine. Sasa ukipeleka mahali pengine maziwa, alafu mtu ambaye iko pande ile ambayo factory iko ambayo sio kwetu, wanatunyang'anya employment. Kwa hivyo tunataka kuangalia hata na viongozi wa county tuone ni namna gani tunataka ku attract investors wache Sotik, wache Bomet, ili waweze kuweka pesa yao hapa, alafu wakipata maziwa wanaanza kufanya value addition, alafu wanapeleka kwa market.
Naam.
Ndivyo hivyo kwa mambo ya mazao. Tungependa kuona mazao yetu inakuwa processed hapo, ili tukileta Nairobi hapa watu wetu wapate faida.
Naam.
Sasa unaona bei ya maziwa, madam, bei ya maziwa kwangu shilingi 30 30, na unauza maziwa quarter hapa 60 shillings. Sasa hii mkulima gani?
Tuanzie tu hapo, ni vipi ambavyo kama taifa tukajipata pale ya kwamba mkulima anakandamizwa, analemazwa, ya kwamba yeye ndio anatumia pesa nyingi kabisa katika ule uzalishaji, lakini mazao yanapofika pale kama vile maziwa ama mimea yanauzwa kwa bei ya juu na watu wengine, ilhali yeye amepata pesa kidogo.
Yes. Yes, unajua policy, yani policy ni ya serikali. Serikali ikisema ya kwamba tunataka Kuona ya kwamba kabla ya chakula kutoka kwa shamba tumepata market. Naona sasa kama sisi wakati mmoja kama mwezi huyu wa tatu, mwezi wa pili, watu wanapanda cabbage kwa wingi, alafu inaoza kwa shamba. So we need some targeting. Nataka kuona ya kwamba watu ambao wanapanda, unapanda kitu ambacho utapata market. Na hiyo ni serikali kusaidia. Na hiyo sasa unajua hii ni imeenda kwa county. Tungependa county ifanye kazi. Ile shida ambayo pia hatuna kwetu Kenya hapa ni mambo ya extension services. Unajua zamani tulikuwa na watu ambao walikuwa wanatembelea wakulima na kuadvise namna ya kupanda, namna ya when to harvest. Na sasa tunataka kuweka hawa watu wasaidie mkulima ili aweze kukuza chakula ya kutosha. And then pia serikali itafutie wakulima market ambayo tunaweza kupata. Viazi. Viazi ni chakula ambacho kinakuwa kwetu. Lakini watu wote wakipanda viazi na wavune viazi vingi na hakuna market, itakuwa shida. Tena shida nyingine ambayo tuko nayo ni mambo ya kuku. Unajua kuku, watu wanaanza kuweka kuku kwa wingi, alafu tunakosa market. Inakuwa hasara kwa mkulima. Inapatia mkulima ile morale yake naenda chini. So ile kitu tungependa kuona, ningependa kusaidia watu ni kwamba watu waweze kusaidiwa kupata market. Wakipata market itakuwa vizuri. What I am now doing, ile kitu nafanya sasa ni kuona nataka kufufua cooperative societies. Kwa sababu cooperative ni cushion ya watu. Yaani ni kama kitu ya kujikinga. Na tungependa cooperatives iweze kupata nguvu. Na nimeanza kufufua cooperative societies huko kwetu. Na mimi ninajua ya kwamba in the next 5, 4, 5, 3 years serikali itakuwa imefufua cooperatives. Cooperatives, unajua kwanza itafanya marketing kwa mkulima. Itapatia pia cushion mkulima. Kwa sababu zamani tulikuwa kama mtu alikuwa na shida ya school fees, anaenda kwa cooperative society, analipwa school fees, alafu baadaye atakuja kukata kwa mazao yake. Hiyo ndio njia ya kwenda. So tunaenda kwa cooperative societies na serikali imeamua. Mimi pia natafuta hata waziri wa cooperatives tuongee mambo ya cooperative, mambo ya coolers ya maziwa. Tungependa wakulima wapewe coolers ya kutosha ili maziwa ya asubuhi unaweza kuchukua kwa cooler. Saa 8 unaweza kuwa na lita 2-3 unaweka hapo. Kwa sababu sasa wakati huu sasa mtu anaweza kufuga ng'ombe, lakini maziwa ambayo inapata asubuhi inaenda kwa watu wengine. Alafu jioni hakuna mahali kupeleka chakula. Na saa hii watu ambao wanaumiza wa mkulima ni cartel. Ni watu ambao ni go between, ananunua maziwa kwa shilingi 30, anakwenda kuuza kwa shilingi 60. Tunaumia. So serikali, tunataka kusaidia na serikali. Mimi nimeona president ametoa mikakati ya kusaidia mkulima. Kwa hivyo hiyo ndio njia moja ya kusaidia watu ili waweze kuinuka.
Na hivyo basi umuhimu ni kumwezesha ule mkulima ya kwamba ndio ana ule uwezo wa kuzalisha, lakini baada ya yale mazao kuzalishwa pale basi anaenda wapi baada ya hapo?
Yes. Yes.
Awali ulikuwa umegusia hili swala la ukame ambapo kunayo maeneo humu nchini ambayo hayana chakula, na ukasema ya kwamba kunayo maeneo ambayo yana chakula lakini mfumo wa kusafirisha kile chakula ama kukisambaza ndio imekuwa changamoto. Hebu tuzungumze kuhusiana na mapendekezo ambayo yanaweza kusaidia kubadilisha hali.
No, unajua kwanza tuanze kwa mkulima azalishe chakula ya kutosha, alafu serikali iwe na mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba chakula hizi chakula ambacho kinazalishwa inasambazwa kwa yale maeneo ambayo kuna shida. Na inawezekana. Kwa hivyo sasa unajua hata wakulima wengine huko North Rift wameanza kuweka nini ya maziwa, mahindi kwa store na wauze. Kwa nini? Kwa sababu hakuna incentive, hakuna bei ya kutosha. Tungependa huyu mkulima, kama serikali inaweza kumop Kwa sababu unajua tuko na National Cereals and Produce Board. Kila mahali serikali inaweza kuwa na mkakati ya kununua mahindi yote kwa bei ambayo ni mzuri, ambayo haiwezi kuumiza mkulima. Alafu chakula hicho inapelekwa kwa stores ambayo iko. Nimefanya kazi kila mahali katika nchi hii. Na mimi najua kuna stores, kuna silos ambayo iko kila mahali. Tunaweka, tunapeleka chakula Garissa, tunapeleka Isiolo, iwe kwa store. Unajua kulikuwa na strategic food reserves. Hiyo ndio namna ya kufanya. Serikali iwe na mpango ya kununua chakula kwa wale ambao wako na chakula, weka kwa silos, strategic food reserves. Tunaweka hapo, shida ikitokea tunapeleka huko. Alafu hawa watu ambao wanalisha chakula, kama wanalisha chakula mahindi ya kutosha, tunapeleka chakula huku kwa huku. Shida ambayo tunakuwa nayo ni kwamba serikali wakati mwingine inakuwa reactive. Unangojea mpaka chakula, mpaka shida inatokea, alafu inaanza kusema tufanye namna gani. Kwa hivyo ile kitu ambacho ningependa kuona, na tutaongea na serikali tuone kwamba serikali imefanya hiyo, ni kwamba chakula ikishasalishwa weka kwa strategic food reserves, alafu tunapeleka chakula hicho kwa mahali ambako hakuna chakula. Yes. Na kabla ya kuimport, unajua ile shida ambayo tumekuwa naye ni kwamba wakati mwingine kuna business people pia wanataka kutumia wakati huu kupata pesa, lakini si mbaya.
Naam.
Lakini what we need to do first ni kuhakikisha kwamba chakula ambacho wakulima wetu wamesalisha tununue kwa bei mzuri, ili mkulima apate moral ya kwenda kwa hiyo business tena na kupanda mahindi.
Naam.
Wakulima ni watu ambao wanarespond kwa bei. Wakiona chakula bei yake imeenda juu, bila shaka wataenda kwa shamba. Na bora wajue tu ya kwamba nikipanda mahindi, nikipanda maharagwe, nikipanda cabbage, nitapata market na nitapata kwa bei mzuri. Kwa sababu that's only logic. Mtu ambaye anataka biashara atauza na atafanya kulingana na ile faida ambayo anapata.
Naam.
Sasa unaona chakula imeenda chini kwa sababu mkulima amepata shida sana. Lakini mimi naona ya kwamba mikakati serikali hii imeweka itakuja kusaidia, na mimi na hakika tutasaidia.
Naam. Kwa kweli manake mtu hawezi akafanya biashara ama kufanya kitu na haoni ya kwamba atapata manufaa yoyote.
Yes. Yes.
Naam, kidogo tuzungumze kuhusiana na hili swala la CDF. Katika siku za hivi majuzi kumekuwa na ile changamoto ya kwamba fedha zenyewe hazikuwa zimetolewa, sijui ikiwa tayari mmezipata. Na pia tuzungumze kuhusiana na elimu, CDF na elimu.
Yes.
Wanafunzi wengi tumeona wamemaliza ile mitihani, pengine KCPE wamepita, lakini bado kuna hilo tatizo ya kwamba hawajapata fedha za kujiunga na shule ya upili.
Shida ya CDF imekuwa shida kwa muda mrefu sana. Unajua kuna wale ambao naitwa activists ambao ameenda kotini kwenda kupinga uweko kwa CDF. Na unajua CDF kama wewe unatoka nchi hii na unajua kwa huko nyumbani kwa mashinani watu wametegemea CDF kwa mambo ya basari. Na hata wakati sasa imegawia kwa sababu ya court case na nini, watu wengi wametaabika sana. Na mimi hata sijui kwa nini hawa watu wanapeleka kitu kotini, kesi kotini. Na wanajua ya kwamba watu wetu wamekuwa na shida, na kitu ambacho kimefanyika, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, ni kwamba sasa hata hiyo kesi ilikuwa haihusiki na ile act ya 2015. So ile kitu tunataka kuona ni kwamba tayari Treasury imetoa pesa kwa CDF, na wakati huu tunafanya mambo ya vetting. Tumesema tuharakishe kama Sotik, mimi nimesema mambo ya CDF basari iharakishwe. Mimi naona kama next week nitapeana CDF kwa basari kwa watu wetu. Kwa hivyo nataka kuambia watu wetu wa Kenya ya kwamba waunge mkono CDF kwa sababu ni kwa manufaa yao. Ukienda kila mahali huko mashinani, hakuna Ukienda kilomita bila kuona CDF project ni bahati mbaya, lakini CDF imeweka mark kwa hii nchi, na tunajua ya kwamba CDF ikitumiwa kwa njia mzuri, na mimi najua MPs wameajibika, CDF itasaidia watu wengi, hata inashinda ile ya kaunti, kwa sababu sasa watu wanafaidika. Wakati huu sasa hata mimi nataka kusaidia, na mimi nimesema kwangu Sotik ya kwamba mtu ambaye atafaidika kwa CDF number one ni yule mtoto ambaye hana mzazi hata moja, total orphan. Na mimi nimeamua kama MP, ilikuwa manifesto yangu, nilisema ya kwamba nitasomesha mtoto mmoja kwa kila sub-location ambaye amepata marks mzuri 270 and above, na ni mayatima na yatima, mtu ambaye ana baba ana mama. Na nimesema nitasomesha 47 kwa sababu niko na 47 sub-locations in my place. Nitasomesha hawa watoto mpaka mwisho. Pia tumesema ya kwamba kwa sababu tumeshukuru, nashukuru pia wale ambao wametusaidia. Kuna watu kama Equity, KCB, Family Bank, kuna wengine Jomo Kenyatta Foundation wametusaidia kuchukua watoto ambao walipita vizuri. So wale ambao wanabaki na bado natoka kwa families ambao ni needy. Unajua kuna wakati mwingine unaona kwa familia kuna baba na mama wamezaa watoto, lakini ukiona hawa hakuna kitu ambayo inaweza kusaidia. Kwa hivyo mimi nimesema lazima komiti waajibike, waone ya kwamba wale ambao wako na shida kwanza wapatiwe nafasi ya kwanza, ili hata Mungu atusaidie, atupatie baraka. Kwa hivyo kwangu CDF itakuwa namna hiyo, tutapeana next week, na watoto lazima walipiwe pesa. Na pesa watu komiti ambao watakaa kwangu wakipeana basari, lazima tuambie watu komiti wametoa hawa watu kwa list. Je, mnakubaliana na hawa au hapana? Kwa hivyo tutakuwa very transparent because watu, unajua binadamu wanataka kitu ambaye ni haki. Wakiona kitu mfanyiko kwa haki watafurahi. So mimi nitafanya kadiri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba basari tumepeana kwa njia mzuri na kwa njia haki.
Na mfumo ambao utatumika kuwapata utakuwa ni upi? Manake maeneo mbalimbali yanatumia mfumo tofauti ili kuhakikisha kwamba wale ambao umeletewa kwa kweli ni watu ambao wanahitaji ule msaada.
No, unajua kitu tumefanya ni kwamba tumechagua komiti, wamechaguana. Watu wamechagua komiti huko sub location. Na tumeeleza watu ya kwamba ni afadhali tuchague watu ambao ni waaminifu, ni watu ambao wafanya haki. Na kwangu mimi naamini ya kwamba wale kamati ambao tumechagua watafanya kazi mzuri. Kwa hivyo unajua mimi siwezi kujua kila mahali. Kwa hivyo watu wataketi, wameketi tayari, wamemaliza vetting na watasema huyu anatosha, huyu anatosha. Lakini tumesema kwamba huyu wale ambao watasaidiwa kwanza ni wale ambao wako na shida. Na mimi lengo langu, na mimi nataka watu wangu wa Sotik wajue, ni kwamba nitafanya bidii niweze kuhakikisha kwamba day schools ambayo iko karibu na watu wanapata pesa. Kwa hivyo kwanza nimesema mtoto ambaye anaenda day school ambaye anahitaji usaidizi na ako na shida na family apewe 8,000. Na unajua ukipeana mtoto wa 8,000 kwa day school itakuwa inamaliza kama mwaka moja. So we want to build, nataka kujenga day schools. Na unajua tukiweka day schools, tuweke headmaster ambaye ni mzuri, ambaye anataka kuleta results, bila shaka faida itakuwa kwa mashinani, kwa sababu hiyo shule itakuwa inaserve watu ambao wanatoka pande hiyo. Na utakuwa unajua bei ya shule imekuwa mzuri, imekuwa juu sana. Kwa hivyo day school is the way to go. Mimi nimeamua namna hiyo na tumeongea na watu wetu na wamekubali ya kwamba tutaenda kwa day school. Mambo mengine ambayo tunataka pia kuangalia ni mambo ya university. Universities pia wako na shida. Mimi ninajua ya kwamba HELB iko na shida, lakini nafikiri wametusaidia, lakini nataka kusaidiwa hawa watu ili watoto wengi waende university. Pia mimi nataka kwa siku zijazo nitakuwa na emphasis ya naweka maanani sana mambo ya technical education.
Sasa wakati tunaongea, mimi nimesema kwa manifesto yangu, mimi nilikuwa nimesema ya kwamba nataka watoto wa kutoka tena poor families waende kwa training ya 3 months. 3 months. Na nimechagua watoto 50 kutoka constituency yangu. Kila ward iko na watoto 10. Nitapeleka hawa watoto kwa sababu hatuna, nataka specialized training. Watapelekwa Kisumu kwa sababu huko kuna machines ya kutosha, wale ambao wanaweza kupata training ya hali ya juu. Nataka kwenda kupeleka 50, na hawa watoto 50 itakuwa wasichana 25, 25 na vijana 25. Wataenda Kisumu for 3 months. Wakimaliza training, nitawapeleka, nitawapatia tools kwa trade ile ambayo umeenda course, kila mmoja atapata tools, kwa sababu najua shida ambayo tumekuwa naye, madam, ni kwamba watoto wanaenda kwa training, wakimaliza hakuna kitu ya kutumia. Na mimi nataka kushukuru KCB kwa sababu nimeongea na KCB, na mimi pia nauliza wadau wengine wache kwangu kunisaidia because nataka wagawe, nilipe school fees, nilipe tuition, alafu wao wanisaidie kwa kupata tools.
Naam.
Wakipata tools, mimi najua atakuwa vyema.
Itakuwa vyema, itakuwa rahisi kwa kufanya kazi.
Yes.
Na tukisalia tu kwenye hilo swala la TVET na vyuo vya kiufundi, hebu kidogo zungumza na Wakenya hapa nje, maanake kuna wale ambao wamemaliza shule lakini bado wanaamini ya kwamba unapomaliza lazima uende katika chuo kikuu fulani, uandikwe, uajiriwe katika afisi fulani, lakini wamekuwa wakisisitiziwa ya kwamba masomo ya kiufundi yana umuhimu wake.
Mimi ningependa kuambia Wakenya ya kwamba mambo ya TVET, mambo ya kwenda kwa hizi makosi ambayo ni tofauti tofauti kwa taaluma tofauti tofauti, ni mambo ambayo hii Kenya inahitaji. Any country ambaye haina industrialization sio nchi ya kuendelea. Na mimi najua ya kwamba kupata ma industries, ma factories nini, hii ndio njia ya kwenda. Mimi nimeongea na watu wengi na nimeambiwa ya kwamba kuna demand ya hawa watu huko Saudi Arabia, hata nimeambia hata huko Europe wanataka watu ambao ni technically trained. So mimi I am preparing these people, na mimi nataka kuambia Wakenya waone ya kwamba mambo ya, hata unajua kitu cha maana nimeona hata ya kwamba wanakubali hata mtoto ya D kwenda kwa technical school. Ningependa watu wetu wachukue nafasi hii wapeleke watoto wao kwa shule ya technical, kwa sababu nchi hii future yake inategemea hawa watu ambao ni technical. Watu wengi wametafuta kazi ya white collar jobs na kazi hakuna. Kazi hakuna. Kwa hivyo tungependa watu waende kwa hizi ma courses, alafu wakimaliza training wanaweza kujiajiri na kupatiwa na kupata kazi na kuajiri wengine. So that's the way to go. Hata hawa watu ambao mimi napeleka kwa NITA, mimi nataka na nimezungumza na hawa saa hii wanatafutwa kuwekwa vetting. Wakimaliza, nataka pia Mungu akitujalia niwape hawa nafasi ya hata kupata projects kwa CDF. Mtu akiwa na training ya carpentry, akiwa mason, mimi itakuwa nafasi yangu because hawa ni watoto yangu. Nitaweka nafasi ya wao kupata contracts ili waweze kuweka na pia mimi nitafutia nafasi nje. Sasa nitakuwa na marketing ya kutafuta hawa watu. Nitakuwa nikitangaza saa hii kusema ya kwamba sasa watoto wanatoka next week. Nataka watu wa kuchukua hawa watoto and they are very highly skilled. So mimi niko tayari na serikali pia. Unajua kitu cha maana, ukiona president mwenyewe anaongea juu ya TVET,
Amesisitiza sana kuhusiana na hilo swala.
hakuna mtu ambaye ameongea mambo ya TVET kuliko president. Na mambo ambayo imejengwa, mambo ya TVET ambayo imejengwa kwa nchi hii ni kwa sababu ya serikali ambayo ilikuwako, na Mheshimiwa William Ruto alikuwa engine ya hiyo. So tunataka kuunga hiyo mkono in a small way, kuona ya kwamba watu wetu kwanza, watu wa kutoa hiyo fikira Ya kwamba hakuna maana kwa hii mambo ya technical schools, hata ya polytechnics. Unajua ile polytechnics kidogo iko nyumbani, nataka pia next time nataka kusponsor watoto waende huko. Unajua nataka watu wapate tu ile basics ya technical education. Wakipata basics wanaweza kuandikwa. Na unajua hii pesa ambayo inaenda kwa counties, madam, hii pesa ambayo inaenda kwa counties ni pesa nyingi. Kama watu wa Kenya watachukua na magovernors, hata mimi mwenyewe nitumie pesa ambayo inakuja kwa mkono yangu kwa njia mzuri, governor atumie pesa yake kwa njia mzuri, senator atumie pesa yake kwa njia mzuri, women atumie pesa yake kwa njia mzuri, hii nchi itaenda mbali sana. Problem ambayo tuko naye ni kwamba pesa mingi iko na leakage, inaenda haifiki kwa wananchi. Kwa hivyo hii pesa hii yangu ya Sotik mpaka nitumie nafasi hii kuonyesha ya kwamba inawezekana. So in the next few months kama nikija tena kwa program nyingine nitakuwa nikutangazia mambo ambayo imetokea. Pia youth, leo nimekuwa kwa CEO ya Youth Enterprise. Nimeenda kuona yeye na yeye ako na programs mingi, na nimeomba yeye aache Sotik. Nataka vijana waache kuwa trained next month watakuja Sotik, wapatie watu vijana training, kwa sababu hiyo ndio watu wengi wapatie training. Mtu ambaye anataka kuanza business apewe pesa, lakini kwanza apewe training. Yes.
Naam, kwa kifupi kauli yako ni ipi kuhusiana na pendekezo ya kwamba CDF iwe inatolewa kulingana na idadi ya watu ambao wako katika eneo bunge fulani?
Hiyo pendekezo si mbaya. I mean, mimi naona unajua ukipatia watu pesa fairly, fairly means you give everybody, unapatia kila mtu nafasi yake. Kama ingewezekana, in an ideal situation tungekuwa nagawa pesa hii kwa kila household, kuna watu wangapi kwa constituency. So what you are saying, nafikiri itakuwa mzuri. Hata hii bursary ambayo tumepeana saa hii tumepeana kulingana na idadi ya watu, ingawa hatujapata idadi kamili, lakini tumefanya ya 2019 census na tumeangalia pesa na pia watoto ambao wameapply ni wangapi. So it is very important ya kwamba hatuwezi kupeana pesa kwa watu wachache na tuwache wale wengi, because hawa watu ambao ni wengi wataumia. Kwa hivyo hiyo mambo ya kupeana bursary kwa watu kulingana na population, mimi naona itakuwa mzuri. Hata mimi nime implement tayari ya wale ambao ni wengi, sublocation ambao ni wengi tumepatia pesa kidogo juu, wale ambao ni chini kidogo, yani percentage, na tuwe na fairness. Yes.
Angalau kuwe na ule usawa.
Yes.
Kidogo ningependa tuzungumze kuhusiana na safari yako kama mkuu wa mkoa wa Nairobi kati ya mwaka 2003 na 2006.
Yes.
Unapoangalia ugatuzi sasa hivi tumeelekea katika ugatuzi, ni yepi ambayo pengine tumeyaomba kutoka upande ule ama ni changamoto zipi ambazo unaona wakati ule zilikuwa zinashughulikiwa kwa njia bora zaidi, lakini sasa hivi pengine kuna ulegevu?
Unajua wakati ule mwingine mimi nataka kwenda kama sio kama mimi tu nimepata kufanya kazi kama DC kwa miaka mingi sana. Kama district commissioner. Nimefanya kama district commissioner miaka 14. 14 years. So na nikipeleka wewe nyuma kidogo utakumbuka kulikuwa na PS ambaye alikuwa anaitwa Charles Nyachae. Na Charles Nyachae, I was a young officer. Charles Nyachae alianzisha kitu naitwa mikakati naitwa District Focus for Rural Development. Hiyo ilikuwa ina focus kwa district, kupeleka pesa huko. Lakini unajua wakati huo Nyachae, Mheshimiwa Nyachae the late alifanya kazi mzuri, alimobilize watu katika nchi hii mpaka district focus ikaingia. Ile shida ambayo tulikuwa naye kwa wakati huo, nafikiri ilikuwa sheria ya kupeleka hizi pesa, na pesa pia ilikuwa kidogo, na pia hatukuwa na mikakati ya kupeleka watu pesa mpaka kwa mashinani. So mambo ya katiba ya mwaka 2010 imeleta revolution kubwa, na ukiona nchi hii ile ya zamani ilikuwa bana mbaya, lakini najua pesa haikuenda mpaka kwa mashinani. Na pia watu hawakuwa na sheria namna ya kufuata.
Lakini nilifanya kazi ya kwamba there was a sign ya kwamba sasa ukipeleka pesa kwa watu kwa mashinani itakuwa mzuri. So mimi nafikiri hata kwa masters yangu nimeandika paper on district focus on rural development, decentralization. Na hii kitu nafikiri waliomba kwa hiyo policy. Sasa tukacha kwa district kwa devolution. Devolution imeimprove district focus for rural development. Imepatia watu raia wenyewe. Unajua hii ilikuwa serikali. Civil servants. Unajua civil servants hawana ile roho ya kusaidia watu ambao wanafanya kazi huko. Lakini sasa hii watu ambao wanafanya kazi, wanatumia hii pesa ni watu ambao wamechaguliwa. So ni tofauti. Na ukiona nchi hii rural side employment, vitu vimeenda kwa county. Ile kitu ambacho mimi nataka kusisitiza ni kwamba mambo ya governance ndio shida. Lakini unajua we are a growing economy. Mimi nachukua kutakuwa ni improvement. Mtu akichukua pesa ya watu ambao si yake, kuna sheria ya kuchukua hatua. Kwa wakati ule mwingine kulikuwa hakuna sheria ya kushika mtu na kupeleka. Sasa district, hii mambo ya devolution ni mzuri sana. Mambo ya hospitali, mimi kuna of course kuna devolution, kuna shida ambaye labda lazima iangaliwe kidogo kidogo. Lakini by and large hii mkakati imekuwa mzuri. Mimi ningependa kuona watu pesa inaenda kwa sublocation chini kabisa, watu wanasikia na wanafeel ya kwamba serikali inawasaidia. Ile kitu ambacho mimi nimeona kuna counties wamepewa jukumu. Kuna jukumu zingine wanafanya vizuri, kuna ingine ambao hawajafanya vizuri. Na shida unajua pia watu ya counties hawajapata pesa, na unajua uchumi pia iko ngumu. Na kuna pesa ambayo haijaenda kwa haraka, mada imechukua muda, lakini mimi najua serikali inachukua hatua ya kurekebisha mambo ambayo mimi najua ya kwamba na hakika miaka 2 ya miaka 5 ijayo tutakuwa na tofauti katika nchi hii. And people also learning. Na wewe na unajua ni vizuri kama wakati mwingine mtu akitumia pesa kwa njia si mzuri na apate punishment, tutakuta tengeneza hii nchi mpaka inakuwa mzuri. So we want to appeal to our people to always ask for their right. Waulize yale ambao wanatakikana. Na ile kitu ambacho nimeona agriculture, kwa agriculture kwetu, nataka county wasaidiwe ili waweze kuandika watu ambao ni extension officers, waweze kwenda kusaidia watu. Unajua ile kitu ambayo tunataka kuona ni food security, uzalishaji wa chakula ya kutoshelesha nchi. Na njia moja ni kuempower mkulima, kupatia subsidies, kupatia hiyo ingine, kupatia marketing, kupatia extension services. Hawa watu wakipata extension services watazalisha chakula ya kutosha, na bila shaka hii nchi itainuka tukiweka value addition kwa area zetu. Mimi najua hii nchi itaenda mbali. Yes.
Naam, shukran sana kwa muda wako. Tumeangazia mengi kabisa. Mtazamaji, huyu amekuwa ni mbunge wa Sotik, Francis Sigei, ambaye pia kwa wakati mmoja alikuwa mkuu wa mkoa kati wa mwaka wa 2003 na 2006. Lakini kabla ya kuondoka, pengine kwa sekunde 30, kauli yako ya mwisho kwa taifa kwa ujumla na hata kwa wale wakazi wa Sotik.
Unajua kwa taifa mimi ni MP na support serikali kwa bunge, tupatie serikali nafasi na tuunge mkono ili iweze kupata ku implement policies yake. Kwa Sotik niko na jukumu mingi zaidi kwa sababu najua watu wananipatia kazi. So ile kitu nimetaka kuona ni kwamba mambo ambayo ninafanya kwa constituency iwe ni transparent, iwe ni accountable, na pia ningependa kuona ya kwamba Sotik inaenda kwa level ingine. Wakati huu mimi nataka kuangazia mambo ya elimu. Nataka kuhakikisha ya kwamba Sotik inakuwa juu mambo ya elimu. Haja yangu ni kuinua hali ya maisha ya watu. Vijana nataka wao mstari ya mbele, nataka wawe Empowered. Na mimi hiyo ni jukumu langu. Kwa uwezo wangu yote mimi nitafanya kazi na wao, na mimi pia nataka kuambia watu yangu ya Sotik ya kwamba yule mtu ambaye alinipigia kura, nashukuru hawa sana, waliniinua mpaka nikawa MP. Wale ambao hawakupiga kura kwangu, nataka wasiwe na wasiwasi, wajue ya kwamba huyu MP atawafanyia kazi kila mtu bila kupakua yule ambaye alichagua au yule ambaye hakuchagua.
Naam.
Na pia tuwe tolerant, tuwe na kukaa na watu vizuri na pia kujifunza mambo. Lakini ya mwisho ni kwamba ningependa kuuliza watu wangu wa Sotik, tafadhali fanya kazi, hakuna kitu cha bure. Tuende kwa shamba, tufanye bidii, tuombe serikali atupatie nguvu, atupatie ile uwezo ya kujikimu. Kwa hivyo mimi ningependa kushukuru watu wa Sotik, asanteni sana, Mungu awabariki.
Naam, asante sana.
Thank you.
Mtazamaji, kama umesikia alichosema ni ya kwamba hakuna cha bure, fanya kazi. Asante sana mheshimiwa.
Thank you.
Mtazamaji amekuwa ni Francis Sigei, mbunge wa Sotik, na vilevile kwa wakati mmoja mwaka 2003 na 2006 alihudumu kama mkuu wa mkoa wa Nairobi. Tumeangazia tu masuala mbalimbali kuhusiana na CDF, masuala ya uwakilishaji na maendeleo. Na hivyo basi kufikia hapo sina la ziada ila kushukuru sana kwa muda wako. Mie naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Susan Thuku. Usiondoke manake utakuwa unapata taarifa zaidi kwa lugha ya Kimombo mwendo wa saa 7 kamili. Kwa heri.
Thank you. It was so short.